Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Iftar and Chill, karibu tena katika episode nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Na leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia swala la kuhusiana na Eid. Na kama tunavyofahamu, tuko karibu kuingia katika siku ambayo najua wengi tunaisubiria wakati tunataka kuingia katika makulati, vipochopocho hapa na pale. Lakini mpenzi mtazamaji, leo alhamdulillah tuko naye wageni wetu wawili ambaye ni Halima na Zulfa, na wao siku ya leo watatuambia experience ya Eid inafaa kuwa vipi, ni vipi tunafaa kuenjoy Eid kihalali. Maana kuna wengine bwana, ikifika siku za Eid ndio tunafikiria mambo mengine ambayo ni ya haramu, tunasahau kwamba tumetoka katika ibada ambayo ilikuwa tukufu, tunaenda katika haramu. Sasa leo tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni sana Halima and Zulfa, and natumai mtaenjoy katika hii episode, tutaelezana mengi.
Asante.
Na alhamdulillah leo tulikuwa tunataka kuangalia Eid inafaa kusherehekewa vipi. Naam, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Zulfa. Na katika swala la Eid, well, like kuna vitu huwezi kosa Eid, si ndio? So ukienda kama kwa nyumba ama tuseme ni asubuhi ya Eid, kuna chakula huwezi kosa kwa hiyo nyumba. Sasa kama hizi siku zingine, siku za kawaida umezoea githeri, mukimo, sukuma. Sasa siku ya Eid nayo unasema wacha tuende out of the ordinary, machapati, pilau, kama kuku hamjaichinja ndo hiyo mnachinja kaa 10, kama ni ng'ombe ndo hiyo ng'ombe hivyo.
Unachinja hiyo siku.
Sasa like kuna some special food enye huwa inafaa ipikwe, like si ati ni obligatory, ni kitu kama unasema mustahab. Alafu pia ukipika hiyo chakula pia ni kama una invite, ni kama unaonyesha hospitality, unaona? Hakuna vile utaniambia umealika president kwako alafu unamuita na githeri.
Si mtu unamuita na chakula ulichonacho jamani.
Huwezi alika president unamwambia kuja kule githeri alafu unampikia githeri.
No.
Sasa kama ni president, sasa kama Eid ni kama mgeni. Sasa in life if you want to do something nice for someone, unafaa uifanye special, si ndio? So kama unataka ku treat a guest vizuri, lazima a feel welcome, si ndio? Sasa kama anafaa feel welcome, unafaa upike something out of the ordinary, unamtayarishia some special food. Hiyo inaonyesha some hospitality, yani uko na hospitality, uko na ukarimu. Sasa pia katika kualika hiyo marafiki na kuenda na familia, pia hiyo kama tuseme umeenda family gathering mahali, so unaona hamtapika githeri juu mmeenda family gathering na mna feast. Mtapika something special ndio ikuwe hospitable, ikuwe a hospitable environment, yani kila mtu hata anaenjoy chakula, anaenjoy company, inakuwa memorable.
Kweli. Mashallah, mashallah. Na tukikuja kwa Halima, wewe unaoneleaje Eid inafaa watu washerekee vipi?
According to my experience vile nimeona mimi sometimes wakati wa Eid ngano ndo huwa inatumika sana.
Wacha wewe.
Yeah, watu wanapika viazi, ngano hiyo hiyo moja inapata shida sana. Viazi, kuna bajia pale, kuna maandazi. So na pia hata kama tulikuwa tukikula maharage ya kuchemsha, wakati huo tutajibidisha tupike maharage ya nazi, uji wa nazi.
Bwana.
Vitu vingi tu vinastahili kupikwa, yaani tunachange hata kama lunch pia tulikuwa tunakula ugali siku hiyo unga wa sima utapumzishwa dukani. Tunapata pale kuna biriani, kuna mapilau hapo. Yeah, vitu vingi tu.
Maakuli yote yale mapochopocho eh?
Yeah, vipya vipya yani. Yeah.
Mambo ya nyumbani haya. Mashallah, ni kitu kizuri vile mmesema ya kwamba Eid inafaa kusherekewa na vyakula tofauti tofauti.
Kabisa.
Utakuta watu wanaalikana, maana kuna mwingine huenda anaishi peke yake, ukikaa na Aifa. Sasa ukialikwa mahali bwana, ukienda uenda kuta kitu kipi ambacho hujawahi kula bwana. Sasa unakuta unafurahia na wenzako na inakuwa ni kitu kizuri. Na Eid inafanya pia kuna ule ukaribu wa kusogezana na watu, kama vile mmesema, kama vile Zulfa amesema, Eid kuna ile ukaribu na kule kualika watu pia ni kama thawabu. Sasa kando na hayo, hebu tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza isherehekea kihalali na sio pia kutoka katika ile sheria ya Kiislamu, kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia watu wanatoka, ikifika ni wakati wa Eid, watu wanasahau tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watu wanasherekea kiharamu. Utakuta mtu nini, mfano Mombasa huwa kuna vitu vinatokea ambavyo huwa havinifurahishi, vya kukirihisha sana.
Utakuta watu kuna sijui mabanda sijui yamewekwa nini, watu sijui wamealikwa, sijui kuna DJ nani anakuja, na ni siku ya Eid. Sasa unaangalia kuna zile amali tunazipoteza na wakati tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi tunaweza sherehekea Eid? Amin kihalali.
Sasa kwanza unafaa pia uunderstand Ramadhani. Unajua pia kuna Waislamu wa jina.
Kweli.
Yaani ni Muislamu lakini kama tuseme upande wa wanawake unapata hijab, havai, hajistiri, ana mingo.
Inavaliwa Ramadhani mpaka Ramadhani.
Sasa ikifika Ramadhani sasa ndo unampata bubui, niqabu, hijabu. Ndo huyo hata makeup ameenda hadi akisalimiwa na ule boyfriend wake, Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan. Hawezi, unaona? Sasa hiyo inaonyesha kwamba unafaa uulize intention yako ni nini.
Ndio.
Unaona? Kama intention yako ya mwezi wa Ramadhan ni kufunga kwa ajili ya mtu, unaona tu utafanya hiyo ndo watu waone ni Ramadhan.
Kweli.
Lakini kama Ramadhan intention yako, nia yako ndani kabisa ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Unajua tunaambiwa Ramadhan ni kama clinic. Na kliniki hiyo sasa ni kama imekuja kutibu nyoyo zetu. Unaona? So amali zako za Ramadhan unaambiwa uzidouble kwa sababu unapata double the reward.
Ndio.
Sasa ukikaa hivyo pia after Ramadhan moyo wako si umetibiwa nini nini. Sasa ndo unaulizwa ukitibiwa sasa si ikiisha unafaa urudi kwa kitu chenye kilifanya ukuwe mgonjwa?
Hapana.
Ufai. So unafaa sasa Eid yenyewe ni kama ibada. Eid is a part of ibada. Unaona? Sasa katika Eid ni kama umetoka katika Ramadhan, umetii Mwenyezi Mungu, you have fulfilled your rights to God. Yani umefuata command zake, umetii, umefanya kila kitu. Sasa Ramadhan ni kama Mwenyezi Mungu anawaambia umenitii, umefanya vile nilikuwa nataka, aya shika basi. This is a, ni kama mtoto akiambiwa afanye hivi, fanye hivi, afanye, mamake akuja amefanya, si atampatia gift.
Kweli.
Sasa Ramadhan ni kama gift. Unaona? Sasa nyinyi mkipatiwa hiyo gift mnatumia vipi? Unaweza pata mtu Eid imefika anasahau hijabu, amerudi hipster. Boyfriend wake yule kitambo, hello Ramadhani imeisha, tupatane hapa. Klabu ndio hiyo imefunguliwa, anaenda anachapa, anakunywa kamnyweso.
Anakuambia shetani ndio shetani huwa amefunguliwa vizuri, sio?
So unaona? Sasa hiyo inamaanisha kwamba wewe the first place haujui the meaning of Eid na unaona kama Eid just a celebration. Unaona? Lakini Eid ni ibada. Hiyo ndio kitu tu mtu anafaa elewe, Eid ni ibada. So vile unafaa uicelebrate, unafaa uicelebrate bila kuvuka mipaka. Unaona? Kila mtu anakona, hata wewe kama mwanadamu uko na boundaries. Pia Mwenyezi Mungu ako na boundaries. Ni hizo boundaries katika siku ya Eid haufai kuipita. Unaona? So hiyo Eid unafaa tu stay within your boundaries, stay within your lane.
Ndio.
Mwenyezi Mungu hataki haramu. Fanya kitu halal. Na vitu halal ni kama nini? Kuna swala ya Eid ya mustahab. Unaenda unaswali hiyo Eid. Hiyo Eid ukiswali, unaenda unaswali na watu wenye hata hujui. Lakini hata ukiswali na watu wenye haujui, ina create hiyo togetherness, connection, una feel your heart is calm, hivyo.
Kweli. Connection pia.
Unaenda ukipika kwako, unaita majirani, haijalishi kama ni Mkristo ama ni Muislamu, unaita majirani. Hiyo ina create togetherness pia.
Kweli.
Na inakuonyesha kwamba wewe ni hospital, uko na hospitality. Unaona? Kama ni kuenda kucelebrate after swala ya mustahab, ni nini umepika ni nini, unatafuta kitu halali ya kufanya. Kama unaweza peleka watoto park, unaenda unaweza panga hike na mtu, mnaenda like do something that does not go beyond God's boundaries.
Mashallah, mashallah. Na wewe Halima, unaonaje Eid tunafaa kuisherehekea vipi kihalali?
Na kama vile venye dadangu Zulfa amesema kwamba kama wewe ni Muislamu haimaanishi kwamba ukishafunga ukimaliza wakati wa Eid basi unageuka. So unafaa kudumisha Uislamu wako. So katika Eid vile unaweza ukacelebrate kihalali, unaweza tu ukasema mimi acha nikae kwa nyumba yangu nisome dua siku ya leo, nisome Qur'an, ama ukaamua tu acha nipike food yangu niende nayo nikakule na majirani wangu au marafiki. Na hata kama ni kuvaa, juu kama wewe ni Muislamu obvious huwezi ukavaa vibaya kwa sababu ulifunga siku zako 30, huwezi ukaziharibu. Lazima utavaa vazi lenye heshima na lililo bora. Na kama ni mambo ya kwenda out, unaenda out lakini ya halal, si mambo na club, uanze kucheza makamari, uende kwa klabu hizo za taarab, madisco. Hiyo lazima mwanzo itakuingizia madhambi na itakuwa ni kama wewe ulifunga bure, na pia vile vile itakuwa ni kama wewe ulikuwa unasubiria chance ile Ramadhani imekuwa yani kama ilikuwa ni adhabu kwako, unasubiria ile Ramadhani iishe ndio uanze vitu zako.
Kweli.
Yani hiyo inamaanisha ulikuwa wewe unaharasiwa, unasubiri hii Ramadhani kwani inaisha lini? Mimi natamani taarabu.
Nianze kwenda taarabu. Na obvious unajua ukifanya vitu kama hizo tayari ushaharibu Ramadhani yako, ni kama wewe ulishinda na njaa ukafanya zero work.
Kweli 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 kweli.
Yeah.
Wow, hakika umesema.
Ni kama umechukulia Ramadhani ni kama prison.
Yeah.
Na sasa ndio utoke kwa hiyo prison unalipa inaitwa aje? Hii bond. Si kunakuwa na bond ya kuachiliwa.
Ndio ndio.
Yeah.
Sasa unasema mimi nimefungwa na ngoja iishe ndo nitoke tu. So ni kama umechukulia Ramadhani ni burden, ni mzigo yenye unataka tu itupe ndo urudi maisha yako ya kawaida.
Ambapo ni ibada. Yeah.
So inaonyesha tu hata dunia imekutawala.
Kweli kweli, wallahi dada zangu mmesema kitu kizuri sana, na pia nikiongezea kwa ile ambayo mlikuwa mmesema, nadhani njia nyingine ya halali kuweza kucelebrate nini Eid ni kwamba kwenda kusalimia mayatima, kutembelea mayatima, kwenda kusherehekea na wao, kwa sababu kitahamaki wale hawana watu ambao kusema mimi nitamuita huyu baba, nitamuita huyu mama, lakini anapoona nyuso ambazo zimekuja na bashasha, wamekuja wanasherehekea na wao Eid, wanajua mimi niko, Halima yuko pamoja na sisi, Zulfa yuko pamoja na sisi, kwa sababu inaleta ule umoja.
Yeah. Najua wako pamoja nasi.
Alafu hakuna kitu kizuri kama kupata baraka za mayatima, maana dua zao zinakuwa makbul moja kwa moja, kwa sababu mwisho wa siku wewe umejitoa mhanga na nafsi yako ukasema mimi walau ndio nataka kwenda kusherehekea kwa mtu fulani, lakini mimi leo hebu ngoja niende orphanage fulani nikasherehekee na wao, hata kama ni kukaa tu pale kucheza na wao, hadithi za hapa na pale, nini na nini, mafunzo ya hapa na pale. Yani utakuta inaleta ule umoja, inafanya watu wanakuwa kwa pamoja, wanakuwa na ule kwamba ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haujasahau boundaries zako. Kwa sababu ukiangalia Eid kuna ile swala siku ya kwanza, lakini kama wanavyosema watu wote ni kwamba Eid inaisha baada ya siku ngapi?
Happy.
Siku 30 nyingi sana jamani. Wanasema wengine wanasema siku 3, wengine wanaenda mpaka siku 7. So unakuwa yani inaenda wakipunguza yale makali, wakipunguza yale makali, lakini nile unajiuliza kwamba je, mimi nasherehekea kihalali Eid yangu ama nasherehekea kiharamu?
Haram.
Kwa sababu mwisho wa siku sisi ni watoto wa Kiislamu, haswa wanawake ndio jicho la jamii. Na ukiangalia watoto wa kike wanakwambia ndio kuna kule unataka uonekane na mtu fulani, huyu mtu anione mimi leo. Kuna mavazi ambayo siku ya Eid unafaa kuvaa ujue kwamba yananistiri, sio tu uvae kwa sababu bwana mimi nataka fulani anione, basi mimi nitavaa vitu vya kunibana, vya kunishika,
Yeah, unavaa pia ukijua kwamba kuna wengine wamekosa opportunity ya kuvaa.
na pia
Hadi unaambiwa na mtume katika yani sijui ni mtume ama ni one of the imams anasema pia hiyo wakati unatafuta nguo ya Eid usiende extreme, unaona, si ati uende ununue nguo ya 10,000. Kuna mwenzako amevaa tu nguo ya mtush 200 na ameng'ara.
Kuna mwingine pia
Bwana
Sasa wewe umevaa 10K alafu unaenda unajua hata hiyo inaleta like unajiona,
amekosa.
ni kama unakuwa na
unaanza kutembea
Kuna mwingine amekosa mpaka huo mtushi.
majivuno.
Na pia katika hiyo kucelebrate Eid, hiyo kuinclude watu ni muhimu sana kwa sababu tunahimizwa tukuwe na undugu.
Kweli.
Unaona, haijalishi wewe ni wa ukoo gani, wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi.
Kweli.
So unaweza pata mwezi wa Ramadhan huyo yatima, huyo mgonjwa hajapata mtu wa kumtembelea, huyo maskini hajakuwa na futari nini nini.
Kweli.
Lakini tu hiyo siku moja umeenda ukafanya something out of the ordinary, umempelekea zawadi, umemnunulia nguo ya Eid, umeenda ukamualika kwako. Hiyo itakuwa ni siku yenye hata hatawahi sahau, atashinda akiikumbuka.
Kabisa, kabisa.
Okay, unaweza kuwa na contentment pia. Hata kama ile nguo umenunua na ukijua mimi hii leo nataka kwenda tembelea rafiki yangu ama yatima, haimaanishi kwamba ukienda kule basi umeng'ara kwa sababu ulinunua ile nguo yako uende nayo. Unaweza kuwa na ile contentment, umenunua ile nguo lakini sasa vile unaenda kule unajua labda yule hakuwa na uwezo wa kununua. Acha tu nguo niweke na ukavaa tu nguo ya kawaida na ukaenda.
Mashallah, mashallah.
Yeah.
Na kabla tuende zetu nini mapumziko, kabla turudi katika nini nyingine, hebu tuangalie vipi jinsi gani ambavyo tunaweza kuisherehekea Eid without, tuigusie tu kidogo kabla tukirudi tuigusie zaidi. Yaani tunaweza sherehekea Eid bila kuweka ile overdoing. Nadhani pia kuna mengine mumegusia kuhusiana na mavazi. Mavazi yako usifanye mtu akajiona kwamba mimi kwa kweli sikuwa nacho, ama akajiona kwamba mimi kwa kweli yule mwenzangu amenishinda hata kuvaa. Ni vipi tunaweza fanya hii Eid, yani ikuwe tu yani katikati, tusizidishe, yani tukue kwamba tunafanya kama vile umesema, mimi leo mimi nimeamua nimemaliza kufunga basi nitakula mpaka nishibe na kisha nimebakisha mpaka nimejilalia hapo hapo.
Tuonekane show.
Hiyo unajua, tunaambiwa na ni imam, sijui ni imam ama ni mtume, anasema ukiadopt Inaitwa moderation. Unaona, kila kitu yenye unafanya ni moderate, moderate. Usifanye excess. Kwa sababu pia hiyo excess inaleta madhara.
Ndio.
Kama for example, ukikula sana, utakuja uanze kukua obese, uanze kuwa na maradhi ya tumbo, maradhi ya tumbo yalete maradhi ya mwili, uanze kuleta high blood pressure, unaona? So pia unafaa uangalie israfu. Wakati una celebrate Eid, hiyo moderation, pika chakula ya kutosha, si chakula kingi watu wanakosa mnakula mnashiba, zingine zinabaki alafu mnatupa. Kwa sababu hata mkitupa, kumbukeni kuna watu wenye hata hawana chakula.
Ndio. Kweli.
So moderation, like do things moderately, don't go outside. Ni kama tu hiyo kusema don't go out beyond the boundaries of Allah. Unaona? Mwenyezi Mungu ako na boundaries zake.
Ndio.
So ukifanya kitu, maintain the boundaries. Mwenyezi Mungu hapendi, like ni kama kusema uko som alafu ufungue na sigara, ufungue na jaba, ufungue na pombe. So unaona hiyo ume go against, ume lose.
Kweli. Utakuwa hakuna kitu nini. Inshallah, shukran sana. Acha tukirudi dada Halima utaweza kuongelea zaidi kuhusiana na hili swala. Acha tuende mapumziko, tukirudi inshallah tutajua zaidi. Kurudi kwako mtazamaji wetu wa Iftar and Chill, alhamdulillah, kama unavyoona wasichana wetu wawili tulionao, dada zangu wawili, wameweza kugusia masuala muhimu ambayo sisi tunafaa kuyafanya haswa nyakati za Eid. Eid ni jambo muhimu sana. Eid ni siku ya furaha, ni siku ambayo unajua umetoka kufanya ibada, lakini pia bado ni ibada na ni kitu ambacho unajua kwamba Mwenyezi Mungu amekuletea kama zawadi, ni kama zawadi. Sasa utakuta siku ya Eid watu wanazawadiana hapa na pale insha Allah. Mpenzi mtazamaji wetu, tukirudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wetu wa Iftar and Chill, kipindi chako ambacho ni kitamu zaidi na kinakupa wewe furaha ulioko hapo nyumbani ukitazama na kujua mambo mengi, masuala mengi ambayo labda sisi kama Waislamu hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na pia tunapokaribia Eid, ni nini tunapaswa kuwa nayo, ni yapi ambayo tunapaswa kufanya. Na nikiwa na dada zangu kama kawaida Zulfa na Halima, naam, tukirudi kwao tutaweza kufahamu ambayo wameweza kutuandalia ili kutueleza jinsi gani Eid inafaa iwe yenye furaha. Naam, bismillah. Tukirudi kwako Halima, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na hilo swala la kuzidisha, yani tusizidishe kufanya, yani kama kule kuzidisha tukue tu moderate siku ya Eid na si kule kufanya ku overdo something.
Naam, tukiangalia katika hilo suala la kuoverdo, yani tukue moderate, tusizidishe sana, tukue katikati.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba tuna avoid israf katika familia. Unajua lazima katika familia yako unajua kwamba familia yangu wanapendelea chakula hiki na chakula hiki hawapendelei.
Ndio.
So obvious huwezi, kwa sababu ni siku ya Eid, basi sio lazima upike kitu chenye ni kigeni na unajua lazima hao watu watakula.
Kweli.
Lazima hiyo uavoid kwa sababu unajua hawatakula. Na ikiwa basi unajua kwamba nitapika, labda hupikii familia yako, unaweza ukaenda ita majirani zako, marafiki zako, ukawaleta, ndo at least ukaavoid ile israfu. Watu wakala vile vyakula, itakuwa si sawasawa na kula vile vyakula after all vimewashinda, mnachukua mnaenda kwa dustbin. Yeah, itakuwa si vizuri na moderate.
Kweli kweli, hakika mmesema vizuri, na ni kitu ambacho najua wengi siku ya Eid wana overdo, wengi wanapika chakula kingi.
Yeah, wanapika kwa sababu ya sifa, ambaye leo amepika, leo kumewaka moto huko.
Leo wasema bwana wao kumechemka bwana, leo kama chapati acha ziwe zile milioni 1, sio?
Kuna moshi leo, yeah. Yeah. Kama alikuwa anatumia mafuta robo, leo anatumia kitungi kizima kwa sababu ni Eid.
Kwa sababu anataka show off.
Yeah.
Julikane mimi ni ule bazu. Mimi ni bazu.
Mimi ni tajiri wa mji, sio?
Sasa hii Eid watu watakuja 1,000 kule kwangu. Sasa ni kama ana compete na maybe neighbor.
Na pia kuavoid uchoyo. Unakaribisha watu, unawaita, unakula nao.
Kuna watu wachoyo.
Yeah, kuna watu ni wachoyo. After the time wameivisha, wanafunga madirisha, milango, kwa sababu ni Eid, hawataki kujulikana wanakula nini. Unafaa kama umeenda mosque, unaswali, unatafuta marafiki, twende leo nikufuturishe, unaenda naye ndo aone.
Mashallah.
Unajua hata at least ukichukua mwenzako kule mosque, ukienda naye yeye, vyakula zenye wanapika ziko different na zenye mnapika.
Kweli.
Obvious atachukua ujuzi. Na pia kama kuna chakula chenye ni kigeni umepika, atakuuliza hiki mmepikaje? At least yeye naye anaweza enda jaribu apike na yeye aite watu wake.
Mashallah, mashallah.
Anapata ujuzi wa kupika hapo kwa wapishi hodari. Yeah.
Kama wewe bwana.
Yeah. Of course.
Alhamdulillah, yani hadi raha, kwa sababu ni kitu kizuri sana kufanya kitu moderate. Unaambiwa usizidishe, yani usifanye kitu kama unafanya israf ama ile kujionyesha kwamba mimi niko nacho, basi nataka mtu fulani naye aone mimi niko nacho, nimekipata, na yeye kwamba
Yeah.
Wewe si kitu.
Wewe si kitu bwana, mimi ndo mwenyewe.
Lakini si pia si Eid peke yake unafaa ufanye moderation.
Kila kitu.
Kila kitu kwa maisha yako, kila kitu fanya tu moderation, usifanye excess. Sababu ukifanya excess
Ya, na pia ukiita yule mwenzako ukiwa unamuita uende umfuturishe, una ile nia kwamba nimemuita huku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nikakule naye na msaidie.
Hakika.
Hujamuita kwa sababu yeye ni maskini ama hujamuita kwa sababu yeye ukamkomoe.
Jionyesha.
Hapana, yeye umemuita ukamfuturishe. Pia ni njia ya kupata thawabu.
ni ibada.
Unazidisha thawabu zako Mwenyezi Mungu kwa sababu still bado ni ibada ya Ramadhani. Tunaikamilisha hapo.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Yeah.
Hicho ni kitu kizuri. Na hebu tuangalie swala lingine. Ni jinsi gani tunaweza tumia hii nafasi ama hii fursa kwa kuenda kuangalia wagonjwa, ama tunaweza wafanyia nini wagonjwa ambao wako katika mahospitali na labda maskini wanatamani kusherehekea ile Eid, lakini ukiangalia hawawezi. Kuna mtu maskini kule anapumulia oxygen, hana baraka kama tulionayo sisi ambao sasa hivi tunapumua na tupo sawa.
So katika like we watu Mwenyezi Mungu anasema niliwaumba mjuane, si ndio? Na pia msaidie, like tuko na obligation ya kusaidia wale wako chini yetu, unaona?
Ndio, ndio.
So huyo maskini, huyo mgonjwa, unajua pia putting a smile on someone's face goes a long way.
Kweli.
So huyo maskini, huyo mgonjwa, unaenda unamtembelea hiyo siku ya Eid, unambebea mazawadi, alafu unakaa tu na yeye hapo, kama ni kumsomea Quran unamsomea, kama ni kumsomea dua unamsomea, kama bills zimemchanganya hapa na pale una contribute kidogo. Unaona, like everything yenye unafanya, unaona bado ina revolve around the boundaries of Allah. Lakini sasa nia yako ni nini? So katika hiyo nia yako unafaa uweke, si juu nimeenda kumtembelea eti aone niko na pesa, yeye ni mgonjwa, mimi niko na afya. Unamtembelea kwa sababu Mwenyezi Mungu alikupatia hiyo obligation. It's a right upon your fellow Muslim. Si kuna kwanga right upon your fellow Muslim and your non-Muslim. So it's a right, wewe uko na, yeye ako na right, uende umtembelee. Umtembelee, umpelekee baraka, kama ni dua, umpelekee dua, Quran. Na pia hiyo kumtembelea hata feel alone. Unaona unaweza pata katika mwezi wa Ramadhani hajatembelewa na mtu, hajapata hata starehe hata kidogo, lakini hiyo tu wewe kumtembelea, kumletea zawadi, kumtoa hata hospitali kidogo, aende labda swala, unaona hiyo ina change, hadi kumchange environment, ina impact maisha yake, unaona.
Kweli. Ndio.
So it's good to help those who are in need. Si eti wasahau juu nini.
Mashallah.
Unajua kila sisi wanadamu we are all the same, kwa sababu it doesn't matter kama ulikuwa rich au ulikuwa poor, utazikwa tu na ile sanda moja na utazikwa tu pale kwa mchanga moja. Si eti wewe ni tajiri utazikwa na gari.
Kweli.
Hapana, utazikwa tu na ile sanda moja ya white na kaburi lako hilo hilo. So we are all the same in the eyes of Allah.
Mashallah. Mashallah. Na tukija kwako Halima, wewe unaonaje?
Naam, mimi naweza sema kwamba kuwavisit wagonjwa ni suala ambalo ni muhimu kwa sababu it's an act of ibada mwanzo. Alafu pia huenda pia kule kuwa visit itakuwa ni chanzo cha wao kuwafanya kuwe na afueni kidogo.
Kuwapa moyo pia.
Kwa sababu katika familia ukiwa na mgonjwa wako hospitali na ukiwa umvisit, lazima yeye atakuwa anasikia vibaya. Lakini huenda ukimpitia, ukimvisit, ukimwonyesha kwamba wewe uko pamoja na yeye, kupitia kwa Mwenyezi Mungu pia anaweza akapata shifa. At least akakuwa na moyo, kama alikuwa hawezi kuinua mkono, saa hiyo utampata anaweza kuinua mkono, mdomo ufunguki.
Kweli.
At least sasa hiyo anaweza akafungua mdomo kutoa salamu, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwenye anaweza toa na yeye salamu hapo. Ni madaktari, kazi ni kumpea dawa, hakuna kitu chenye wanamuongelesha. Alafu pia ukifika pale akiwa yeye mwenyewe ana challenges zake kwa moyo, anaweza kaongea, but hawezi ambia mtu mwenye hamjui kama daktari.
Kweli.
Obviously wewe anaweza kuambia hebu maybe uko na ugonjwa fulani na anapendekeza hivi na hivi, anaweza kuambia si umwambie daktari anifanyie hivi na hivi, anaweza akatoa kitu chake chenye kiko kwa moyo kinamuumiza. Yeah.
Kweli kweli. Na kuongezea kati ya hiyo ni kwamba pia ni muhimu sana pia tujitahidi hata hii siku ya Eid pia kutoa sadaka. Unaweza toa sadaka kwa ajili ya mtu fulani. Unaweza mtolea mtu fulani hata kama ni mgonjwa, unatoa sadaka kwa ajili yake, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Maana kimenikumbusha kisa cha mgonjwa mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa na yeye ni ile alikuja akasaidia mama tu out of nowhere. Maana alikuwa huyu mama na watoto anaangalia, na hiyo siku alikuwa amekuja tu kama kwa bucha. Ushakuta, na yeye alikuwa ameenda hospitali akaambiwa kwamba ana ugonjwa wa kansa. Lakini sasa ukaangalia alivyokuja huku akuta Huyu acha nimsaidie huyu mama. Kule kumsaidia kule kulikuwa ni shifaa kwake. Na Mwenyezi Mungu siku anarudi hospitali akaenda kupimwa tena na kutakana hana ugonjwa. Kwa sababu gani? Ukiwa na tendency ya kutoa sadaka, sadaka usitoe tu mwezi wa Ramadhani peke yake. Hata hizi siku zote wewe uzima wako wewe mwenyewe unaweza toa sadaka. Inaweza kuwa labda kuna kitu kilikuwa kikukute kesho yake, lakini kwa rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile sadaka unaotoa hata kama ni shilingi 20 ni sadaka. Kumsaidia mtu njiani ile na shilingi na chakula pia ni sadaka. Kwa sababu mwisho wa siku unajifanyia wewe, ama labda unataka kumuombea mtu nyumbani asikie vizuri, so unatoa kwa ajili yake kabisa.
Unaweza kuwa pia unajiongezea miaka. Kama ilikuwa ni miaka 20 naongezewa double.
Bwana we. Yaani inakuwa ni ile afueni. Sasa kumaanisha nini? Yaani wale wagonjwa pia wana nafasi. Na kule hata kama ni ile siku ya Eid tunajitolea kwamba tunaenda kumsalimia yule mgonjwa, ukumbuke kwamba hapo umeenda kumsalimia mgonjwa na thawabu umetoka nazo. Maana Mwenyezi Mungu ameona yani ile yani kumtembelea tu yule mgonjwa. Kwa sababu ukifika pale inakupa ile chance ya kuangalia na kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu kama nipo hai, na Mwenyezi Mungu kama mimi umenipa pumzi, natembea, nina mikono ya kutafuta riziki, basi kule nikifika kule mbele, yani nikimuona yule mwenzangu pale ni mgonjwa, unasema alhamdulillah. Kwa sababu wewe ule uzima uko nao.
Pia hiyo kutembelea wagonjwa ni kama ni sunna ya Mtume. Unajua sunna pia Mtume siku za Eid alikuwa akimaliza kutoa khutba, kuzungumzia watu, anaenda anatembelea maskini, maskini na wagonjwa. Akimaliza pia anakaa na familia yake. Na pia hiyo kutembelea mgonjwa, unajua unaweza mpata like, unajua the brain is the center, is a central neural system ya mtu.
Ndio.
Sasa mtu akikuwa in a depressing environment, health yake ina deteriorate, inakuwa.
Kweli.
Lakini we ukienda, umeenda umemcheer up.
Ndio.
Unaona sasa akili yake inaanza kuwa lively. Yaani utapata jana hakuwa anaongea, hakuwa anatoka kwa kitanda.
Anajua si mwisho wa maisha.
Unaona? Kwa sababu the environment is so depressing.
Kweli.
Anasikia ni kama amefungiwa. Sasa hata anasikia wacha tu mimi nikufe. Lakini sasa wewe out of your goodwill umeenda umemtembelea. Unajua atatabasamu, kumbe mtu ananijali. Atatabasamu akuone. Central nervous, hiyo central neural system ianze kusend signals.
Kweli.
Alafu aanze kuleta ile hormones za happiness. Mtu mwenye alikuwa anazungumza jana ndio huyo anacheka, ndio huyo anakula, ndio hata ametoka kwa kitanda kwa sababu tu umemtembelea. So hadi hiyo kumcheer up ina increase health yake. So chances zake za kupona zina increase. Lakini kama hatembelewi, chances zake za kukufa ndo zinaendelea kwa sababu akili inamwambia like anakuwa depressed.
Anajikuta mpweke.
Anaisha kabisa. Lakini akiwa na watu anaanza kukua lively, alafu sasa anaanza kupona pole pole. So it's very important.
Na ndio maana utakuta wale ambao wanaenda kuwatembelea wagonjwa sana sana, utakuta kwanza ikifika labda siku ya Eid hawana mtu wa kuwatembelea. Ni jukumu letu sisi kujitahidi, hata kama ni matunda tumebeba, ni matunda umenunua ndizi zako za shilingi 50, umenunua apple zako za shilingi 50, ukifika unajua huyu ukimpa moja, ukimpa moja, ukimpa moja, umefanya umelisha watu wagonjwa kadhaa, maskini ya Mungu, kwa sababu ukiangalia labda walikuwa hawana watu wa kuangalia, hawana watu wa kusema mimi namvisit. Kuna mtu labda pale ni mpweke, hana mtu wa kuja kumwangalia, ametengwa na familia nyumbani. Sasa wewe ukija kule unampa ile hope, unampa
Yeah, na haimaanishi pia eti kuswali na kufunga eti unaabudu peke yako ndani ya nyumba, hiyo ndio itakupelekea wewe ukaweze kwenda peponi direct. Hata kule kusaidia wale wagonjwa au maskini, kutoa hiyo sadaka, hata yule mgonjwa anaweza akakuombea.
Kweli
Unajua ibada ni ibada, bora iwe ni amali yoyote nzuri, kwa sababu hakuna mwenye aliambiwa ukiswali na ukifunga basi wewe direct ni wa peponi.
kweli. Na hujui riski yako iko wapi, hujui riski yako iko wapi, kwa sababu anaweza kuombea dua mambo yako yakafunguka.
Yeah. Yeah. Hata yule anaweza kuwa ni chanzo chako cha wewe kuingia peponi, dua zake tu.
Kweli kabisa, hakika.
Yeah.
Shukran sana. Na tukiangalia swala lingine kuhusiana na mwezi mtukufu huu unapoondoka, ni vipi tunaweza maintain kule kuwa katika ile mienendo ambayo tulikuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yaani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, ni vipi tunaweza maintain? Kwa sababu kuna wengine tunapotea. Wajua sasa hivi Ramadhani anakuambia shetani bwana amepigwa jela vizuri sana, yani amefungwa. Sasa niwe na nafsi yako.
Lakini tunaweza mfungua.
Niwe na nafsi yako sasa. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ukiangalia, je, hii ushamaliza Ramadhani imeisha, Eid umeshaswali vizuri. Ni vipi unaweza kaa katika mienendo ya dini kuepukana na yale maasi ambayo ulikuwa umeshaepukana nayo kabla uanze mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu unapoingia kuna vitu unaepukana navyo, unaachana navyo mbali. Ni kipi ambacho sisi tunaweza fanya ili kuzidisha, ili tusihakikishe ya kwamba shetani akituvaa Asa kwanza mimi acha niende nikaangalie mtu fulani. Huenda ule mtu nikirudi tabia zake atarudi pale pale. Na kuna mtu akitoka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa ameacha kuvuta sigara, lakini akirudi akitoka anaanza tena back to square one.
Ni kweli. So unajua hapo ni kama vile nilisema tu hapo awali, your heart, unaona moyo wako, the reason as to why umefanya hiyo kitu ni nini?
Naam.
Unaona, kama ulifanya Ramadhan, ulifunga kwa sababu unaona ni necessity na ni burden, nataka tu nifanye ndo iniondokee, your heart is not in the right place.
Ndio.
Unaona, na kama your heart is not in the right place, hauwezi expect ku uphold something.
Kweli.
Unaona, but if your heart is in the right place mwanzo, heart yako iko katika right place. Tuseme umefanya maasi nini nini, alafu unataka kupata redemption. Sasa kama unataka kupata redemption, unaweka hiyo nia, mimi nataka hii Ramadhan nikuwe redeemed, niombe Mwenyezi Mungu anisamee, anisaidie, nibadilishe maisha yangu.
Kweli.
Unaona? So for one thing, Mwenyezi Mungu anajua moyo wako kushinda wewe vile unaijua, si ndio?
Kweli.
Sasa ameangalia katika moyo wako na akaona ukweli you are intending like that. So anakupatia facilitation ya kukufanya uweze ku-uphold. So unapata hadi mwezi wa Ramadhan umefanya, umefanya, umefanya. Then ikifika Eid, juu umepata hiyo moyo wako imepata calmness, nini, hautaki hiyo calmness iishe. So unapata pia umeanza, kama ulikuwa unasoma Quran, unaanza kusoma Quran, unaiendelea, dua unaendelea, unaendelea kuvisit, like you make it out of habit. Unaona?
Mashallah.
Juu unaambiwa when you do something eventually itakuja ikuwe tabia, itakuja idevelop ikuwe tabia.
Kweli. Kweli.
So kama roho yako ulianza kufanya kitu hivyo, like niko na intention kurbatan ila Allah peke yake, si juu ya mtu, uendelee. Unajua utajipata tu imeanza kukua habit. So kama ulikuwa unasoma Quran, ukamaliza masaf, unapata acha niendelee tu kusoma Quran, kwa sababu hata Imam Sadiq mwenyewe anasema like kama we ni mu'min, you are supposed to at least read 50 verses of the Quran every day, hata kama si mshafu yote, every day.
Naam.
So when you do that, eventually ita develop ikuwe out of habit.
Mashallah. Na tukimalizia na wewe Halima.
Yeah, obvious mimi ningesema kwamba tunapomaliza Ramadhan tunafaa kuendelea kuabudu, kwa sababu Ramadhan mwanzo inakuja once per year na it's like a practice inatuandaa sisi katika ibada. So kama wewe ulikuwa spiritual, ulikuwa una mazoea ya kusoma Quran, ulikuwa una swali, inafaa ibada yako iweze kuendelea. Isimaanishe kwamba wewe ni Muislamu wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Obvious wewe utakuwa ni mnafiki, wewe si Muislamu, kwa sababu wewe Mungu wako anakuja Ramadhani mpaka Ramadhani, swala yako inakuja Ramadhani mpaka Ramadhani. Kama wewe ulikuwa unavaa vizuri, after Ramadhani imeisha una change, unavaa modes zingine, itakuwa wewe ni mnafiki. So unafaa ku maintain na kuendelea spiritual.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Hivyo hivyo, yeah.
Shukran sana dada zangu. Hakika vile mlivyosema ni kitu kizuri, na mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoondoka ni jukumu letu ku maintain yale ambayo tulikuwa tukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwisho wa siku tunajifanyia wenyewe na Allah hatuhitaji, bali sisi tunamhitajia Mwenyezi Mungu. So mimi niwashukuru sana Zulfa na Halima kwa kuweza kuwa nasi kuanzia kipindi chetu kilipoanza hadi tulipomaliza. Allah awabariki na awajalie kheri inshallah, na atujalie Eid ya njema ambayo ni yenye nuru. Shukran.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji wetu wa Iftar and Chill. Alhamdulillah, kama mlivyosikia dada zetu walivyosema ni kwamba tujitahidi sana ku maintain yale ambayo tulikuwa tukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tusiache bali tufanye iwe ni kama kitu ambacho kina mwendelezo. Wanakuambia kwamba huwezi jua kwamba wewe kama utaipata Ramadhani inayokuja, kwani wewe ndo unaweza iacha hiyo, itakuja kila mwaka kila mwaka, maana kila siku watu wanazaliwa mpaka siku Mwenyezi Mungu ataamua kutuletea siku ya Kiyama insha Allah. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo alhamdulillah, na muwe na siku njema.